Klabu ya Chelsea imejikuta ipo kwenye wakati mgumu na kwenye mjadala mkubwa baada ya kupigwa faini ya pauni milioni 10.75 ambazo kwa fedha za Kitanzania ni kama bilioni 37 kufuatia kukiuka kanuni za kifedha za ligi. Adhabu hiyo imetolewa na uongozi wa Premier League ambapo umefanya uchunguzi kwa kina kuhusu mwenendo wa kifedha wa klabu hiyo katika miaka ya nyuma. Mbali na faini hiyo kubwa, klabu hiyo pia imepewa adhabu nyingine mzito ya kusimamishwa kusajili wachezaji wa kikosi cha kwanza kwa kipindi cha miaka miwili. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutokea Premier League, uchunguzi huo ulihusisha matukio yaliyotokea katika kipindi ambacho klabu hiyo ilikuwa chini ya umiliki wa mfanyabiashara tajiri wa Urusi ndugu Roman Abramovich. Abramovich alinunua klabu ya Chelsea mwaka 2003 na kuifanya kuwa moja ya klabu zenye mafanikio makubwa katika soka la Ulaya. Lakini hata hivyo, uchunguzi umebaini kuwa kati ya mwaka 2011 hadi 2018 kulikuwa na baadhi ya malipo yaliyofanywa kwa siri wakati wa usajili wa baadhi ya wachezaji. Sasa ripoti za uchunguzi zinaeleza kuwa kulikuwa na malipo yaliyofanywa kwa mawakala wa wachezaji, watu wasio na leseni rasmi za uwakala, pamoja na wahusika wengine waliokuwa wakihusika katika mikataba ya usajili. Tatizo kubwa lililobainika ni kwamba malipo hayo hayakuwekwa wazi kwa mamlaka za soka, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za uwazi wa kifedha zinazotakiwa kufuatwa na vilabu vyote vya Premier League. Kwa mujibu wa kanuni hizo, klabu inatakiwa kutoa taarifa rasmi na kamili kuhusu fedha zote zinazotumika katika mikataba ya usajili ili kuzuia udanganyifu, rushwa na matumizi yasiyo halali ya kifedha. Uamuzi wa kuipiga faini Chelsea umetolewa kama sehemu ya juhudi za ligi hiyo kuhakikisha kunakuwa na uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa fedha na vilabu. Katika miaka ya hivi karibuni, Premier League imekuwa ikiongoza ama ikiongeza ukali zaidi katika kufuatilia mienendo ya kifedha ya vilabu ili kuhakikisha hakuna timu inayopata faida ya kiushindani kwa kutumia mbinu ambazo sio halali hata kidogo. Hatua hiyo pia inalenga kulinda uadilifu wa ligi hiyo ambayo ni moja ya ligi kubwa na tajiri zaidi duniani kwa sasa. Lakini adhabu ya kusimamishwa usajili kwa Chelsea kwa miaka miwili inaweza kuwa moja na athari kubwa zaidi kwa klabu hiyo, hasa katika mipango yake kuimarisha kikosi kwa ajili ya misimu ijayo. Katika soka la kisasa, usajili wa wachezaji wapya ni jambo la muhimu sana, ni njia mojawapo ya klabu kuimarisha ushindani wake dhidi ya timu nyingine. Kutokana na adhabu hiyo, Chelsea inaweza kulazimika kutegemea zaidi wachezaji waliopo pamoja na vijana kutoka akademi ya klabu hiyo. Yaani kwa ujumla, tukio hili linaonyesha jinsi mamlaka za soka zinavyoweza kuweka mkazo katika uwazi wa kifedha ndani ya klabu vikubwa duniani. Adhabu dhidi ya Chelsea ni onyo kwamba vilabu vingine kwamba ukiukwaji wa kanuni za kifedha unaweza kusababisha adhabu kali hata kama matukio hayo yalitokea miaka mingi zaidi iliyopita. Lakini sasa macho ya mashabiki wa soka duniani yanaelekezwa kwa hatua ambazo klabu ya Chelsea inatukua ama itachukua baada ya adhabu hii kubwa ambayo imeweza kuwakumba kwa sasa hivi.